Muujiza uliomkubwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako ni kubadilika tabia zako. Binti, kijana, yoyote. Yaani muujiza ambao leo hii utembee nao mahala popote, mimi ambao natembea nao ni tabia zangu kubadilika. Ukisoma Mathayo sura 11 hapa mstari wa 20, pamoja na kwamba Yesu aliombea watu wengi sana, miujiza mingi ilitokea, lakini baadaye tena anakuja kusema kwamba ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi kwa sababu haikutubu. Swala si miujiza yoyote ambao huku barabarani inaitwa miujiza, yani ile sijui alipuliza sijui gesi kwa mdomo sijui nini kawa ni gesi. Shida sio miujiza, shida ni tabia zako kubadilika. Yaani hapa nasema kwamba alianza kuwakemea miji ile yote ambayo miujiza ilitendeka, lakini hawakutubu. Kutubu ni kugeuka, kuacha, kujua madhara ya kile kitu ambacho ulichokuwa unakifanya na kukiacha, kuachana nacho kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya kibaya chochote. Binafsi naomba sana kwa Mungu anisaidie nisiwe huyu, nisiwe mtu ambaye leo hii nitakuwa ninajivunia miujiza ya staili yoyote. Yaani muujiza mkubwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako, iwe ni kubadilika kwa tabia zako. Unapojiita kwamba nimeokoka, unajiita kwamba binti nimeokoka, kijana umeokoka, iwe ni tabia zako kubadilika, mwenendo wako kubadilika, kunena kwako, kutenda kwako, fikra zako, namna nyingi kadha wa kadha zibadilike. Huo ndo muujiza wako mkubwa. Kwa nini Yesu hapa, pamoja na kwamba miujiza ilitokea, aliifanya mwenyewe, lakini alikuja tena kuwakemea na kusema kwamba alirudi tena ile kwenye ile miji kukemea ni kwa sababu walikuwa hawajatubu. Tatizo sio muujiza ambao wewe kwako unauita muujiza. Tatizo ni wewe kubadilika. Muujiza uliomkubwa kwenye maisha yangu, muujiza uliomkubwa kwenye maisha yako ni kubadilika tabia yako. Amen, amen.